Tunashirikiana na wanayanga wenzetu wote wa Tanzania kwa ujumla na nje ya nchi kuitakia heri na fanaka timu yetu katika makabiliano makubwa sana na mechi ambayo tunakwenda kukutana na Bwana Ibenge ambao ni Al Hilal. Omdurman kwa sasa hivi ndio ambaye amesha, tuseme kimsingi amefuzu kuelekea hatua ya robo finali. Sasa sisi kama sisi wanayanga pia tunaipambania nafasi hiyo, huku tunajua kabisa kwamba kuna MC Alger nao wanaipambania, na pia vile vile tunaamini kwamba TP Mazembe nao wako kwenye harakati hizo hizo, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah tunakwenda kuchukua nafasi ya pili katika kutinga robo fainali. Tunakusudia kabisa na tumeandaa mbinu, jitihada, hari za wachezaji, maombi na dua zote zinategemea kwa wanayanga wote wa Tanzania nzima na nje ya Tanzania kwa ajili ya kuisapoti timu yao kupata matokeo siku ya Jumapili majira ya saa 4 usiku. Tunaamini tunakwenda kutinga robo fainali mara baada ya mechi hii na Al Hilal Omdurman.
Na tumeona mechi iliyopita mmeshinda dhidi ya TP Mazembe.
Naam.
Mmeshaona kile kitu ambacho mnakihitaji nyewe kama wanayanga kutoka kwa Ramovic?
Hakika Ramovic ndio kama unavyoona slogan yetu tunasema kwamba gusa achia twende kwao, na hakika tukiingia ndani ya 18 wanaingia wachezaji zaidi ya watatu. Ina maana yake ukiingiza wachezaji zaidi ya watatu mpaka wanne, basi lolote unaweza ukamlazimisha mpinzani kufanya makosa wakati wowote, na yale makosa yakaisaidia timu yetu sisi ya Yanga kuendelea kupata matokeo zaidi na ambayo tunayokusudia. Tumeona gari imewaka chini ya Ramovic, mchezo mzuri sana utaonekana dhidi ya Ibenge, na alitubahatisha wakati ule akiwa mgeni, na tunaamini sasa tunakwenda kuwa ni zamu yetu, tunakwenda kupata matokeo chanya ambayo yatatupa pointi tatu muhimu.
Na nyie kama wanachama wa Yanga mkoa wa Arusha, vipi, mmejipanga vipi kutoa hamasa kuelekea mechi hiyo?
Kimsingi kwa sababu imekuwa ni nje na mbali kidogo ya nchi yetu au ya taifa letu la Tanzania, sisi tunangojea mzunguko wa pili ambao tunakuja kukutana na MC Alger hapa. Tutajikusanya kwa pamoja kama kawaida yetu, tunakwenda kuisapoti timu yetu kwa kuisababishia na kuifanyia hari hamasa, tukiwa kama wachezaji wa 12 kupata matokeo ya alama tatu tena muhimu mbele ya MC Alger ndani ya ardhi ya nyumbani nchini Tanzania.
Neno lako kwa mashabiki wa Yanga mkoa wa Arusha kama kiongozi?
Neno langu mimi ni kwa mashabiki wote wa Yanga. Msione Yanga inafanya vizuri ni kwa ajili yenu wote nyinyi. Kwa hivyo nyinyi wana Yanga kama mnaisababisha Yanga kuwa ndio miongoni mwa timu ambazo zinafanya vema na ina wachezaji bora na wanalipwa stahiki zao kwa wakati, na matendo yote ambayo mnaona posho.